Maanake pesa ilikuwa haina majibu kwa ajili ya magonjwa aliyokuwa nayo. Nikimaanisha kuwa ni vizuri uwe na pesa, lakini Yesu awe ndani yako. Kuna watu ukimwambia habari za Yesu, akishafikia hali ana fedha, hata ukimwambia habari za Yesu yuko mbali, tena atakudharau, tena atakutukana saa nyingine, tena ataona kama unampigia makelele. Lakini kuna siku ikimfika, ataka sitake, atamhitaji Yesu tu. Kwa nini? Kwa sababu moyo haulindwi kwa ulimwengu wa mwili. Moyo unaolindwa kwa ulimwengu wa roho kupitia Yesu Kristo. Moyo haulindwi na fedha. Moyo unalindwa na Yesu Kristo. Kuna watu usiku na mchana wanasaka moyo kwa kila hali na kila mali, lengo tu wakutoe duniani. Uliokubali hapa, tunza moyo wako, tunza moyo wako, tunza moyo wako. Ukiona kuna watu wanaleta maneno, achana na maneno hayo. Ukiona watu wanasema maneno mabaya juu yako, wewe sema neno la Yesu. Ukiona watu wanasema utakufa, na wewe sema neno. Waambie sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Ukiona watu wanakuambia utakuwa maskini, na wewe nenda chumbani, nenda kaseme kwa jina la Yesu sitakuwa maskini, maana imeandikwa sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Tamka maneno hayo. Ukiona anasema wewe sijui, oh, tunakupatia magonjwa haya haya, anakuambia Biblia inasema kila ugonjwa unaoona kwa Misri hautakupata wewe. Wakiona sema tutaamuru mabaya tu yaje juu yako, na wewe sema kwa jina la Yesu imeandikwa ya kwamba mabaya hayatanipata mimi. Tamka kwa Yesu Kristo aliye hai na itakuwa. Ukiona watu wanasema watoto wako wataibika, waambie kwa jina la Yesu sitaibika, sitaibika, sitaibika. Sema, sema maneno hayo katika jina la Yesu itakuwa. Wewe una haki ya kupatilisha. Sema amen ya kishindo. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Na jiona leo yoyote aliyekutangazia mabaya, mimi nakutangazia mema kwa jina la Yesu. Yoyote aliyetangazia ya kwamba hutainuliwa, na kutangazia kwa jina la Yesu, hutainuliwa mpaka wakushangae. Yoyote aliyekutamkia alisema utateseka, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, watakuona uteseki tena. Watakuona asubuhi unaimba mapambio, watakuona una kicheko, watakuona unafurahia, watakuona una amani, watakuona una tunda. Wanachimba kaburi, watakuona mchana unatembea. Wamechimba kaburi, wameandika na tarehe na mwezi na mwaka, watakuona mzima, watakuona mzima. Bado unasimulia matendo ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, jioni kutana neema hii. Kutana neema hii jioni leo. Kutana neema hii jioni leo. Anasema mimi napokea. Anasema mimi napokea. Pokea hiyo ukainuliwe. Pokea hiyo uwe mshindi. Walitangaza wakasema watoto wako hawatasoma. Mimi nakutangazia watoto wako watasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walikutangazia watoto wako watachafuliwa. Mimi nakutangazia watoto wako hawatachafuliwa. Watoto wako hawatachafuliwa. Wataona bado wanastawi, wataona bado wanastawi, wataona bado wananawiri, wataona bado wana afya, wataona bado unainuliwa. Sema amen ya kishindo, na ikawe juu hiyo nyumbani kwako.